Wakristo wote duniani na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maombi kwa Mkristo ni pumzi, na maana yake ni kwamba Mkristo anapokosa maombi anaweka pumzi yake hatarini, na huenda akapumulia mashine ama uhai wake ukaondoka kabisa. Changamoto kubwa katika ulimwengu wa Kikristo ni kwamba tumepuuzia maombi. Si kana kwamba hatuombi, tunaomba, lakini twaomba vibaya. Yakobo 4:3 anasema mwaomba wala mpati kwa kuwa mwaomba vibaya, ili mkivipata mvitumie kwa tamaa zenu. Na ndio maana hatupati yale ambayo tunaomba kutoka kwa Mungu. Natamani Roho Mtakatifu akusaidie uelewe kwamba kuomba nje ya mapenzi ya Mungu hakuna tofauti na kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kuomba vitu ili ukavitumie kwa tamaa zako mwenyewe ni sawasawa na kwenda kwa mganga wa kienyeji na kutaka vitu vyovyote unavyotaka kutoka kwake. Wengi wanaenda kwa Mungu kama kwa mganga wa kienyeji. Mungu anatutaka twende kwake tukiauliza mapenzi yake, na mapenzi yake yanapatikana katika neno hili Biblia. Yamejaa humo mapenzi yake. Tunaporejea madhabahuni katika siku 10 za maombi, ni alike kila mmoja kwenda kuuliza mapenzi ya Mungu ni yapi katika mwaka 2023. Tuombe kile ambacho anatamani kutupatia. Tusiombe tu kile ambacho tunatamani kupata, lakini pia tuulize kwamba yeye anataka atupe nini mwaka huu. Na tukiomba kwa njia hiyo atatupatia na tutavifurahia na vitakuwa baraka na tutakuwa kweli tumekwenda kwa Mungu wetu na si kana kwamba tumekwenda kwa mganga wa kienyeji. Mungu awabariki, niwatakie mwaka mpya wenye baraka tele na mafanikio makubwa kutoka mbinguni.